Tatu anasema umtumaini Bwana ukatende mema. Umtumaini Bwana ukatende mema na ukae katika nchi upendezwe na uaminifu wake. Unaona? Unatakiwa mtumaini Bwana. Na katika kule kumtumaini sasa maana yake unaingia kutenda mema. Kwa sababu kumtumaini Bwana ni kutenda mema. Biblia inasema, nafikiri katika waraka wa Petro sijui ni wa kwanza ama wa pili, anasema ajuae kutenda mema na asitende ni dhambi. Umeona eh? Sasa hapa anasema ufanye nini? Wewe utende mema. Kwa hiyo kumtumaini Bwana ni kutenda mema. Kwa hiyo kuto kumtumaini Bwana ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utaona kwamba ni kitu cha kawaida, sio cha kawaida, ni dhambi mbele za Mungu. Ni dhambi. Mtu aliyeokoka anayeishi kwa mashaka kwenye maisha yake, kwa kweli labda ukitubu ndio mbingu utaingia. Lakini ukafa ukiwa kwenye hali hiyo, jamani, mbingu uingii. Kwa sababu unaenda kwa nani? Yule ambaye hukumwamini unaenda wapi? Sijui kama tuko pamoja. Wewe hukumwamini kwamba anaweza akakuondoa kwenye shida ya hapa duniani. Je, ulimwamini kwamba anaweza akakuingiza mbinguni? Si ni uongo huo? Ehe. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo kutokumwamini ni dhambi. Tena ni dhambi kubwa sana. Kwa sababu kumwamini kwetu ndio kumetufungulia mlango wa ufalme. Sasa kutokumwamini ndio kunafunga mlango wa ufalme kwa ajili yetu. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kiroho twapashwa kuishi maisha ya kumwamini Mungu. Yaani hiyo ni namba moja, kumtumaini yeye. Yaani hilo usijidanganye ukaomba maombi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, lakini kama katika maisha yako unaoishi, katika hayo madogo unaokwenda nayo, umeshindwa kuweka tumaini lako kwa Kristo Yesu, sahau na hayo yote unayoyafanya. Maana wewe ni sawasawa na wale waongo wanaodanganyaga kule stendi. Sasa na wale wanadanganyana wenyewe, lakini wewe sasa unamdanganya Mungu kwamba mimi ni wako, kumbe wewe sio wake. Mimi siwezi kukabidhi mali yangu kwa mtu nisiyemwamini. Mimi siwezi, hata wewe najua uwezi. Ukishajua kabisa huyu kama vile nina mashaka shaka naye kwa sababu labda ninavyomuona, ninavyosikia akisema, nilivyosikia watu wakisema, ama kwa namna moja ama nyingine zilizokufanya kwamba usimwamini, wewe utakuwa kichaa uende ukamkabidhi tena mali zako. Huwezi. Huwezi. Huwezi kumkabidhi pesa, huwezi kumkabidhi mali zako. Sasa ndipo hapo ninaposema kwamba inakuwa ni ngumu kusema kwamba mimi nitamuona Mungu kwa sababu nasema nimeokoka, hali nimeshindwa kumtumaini yeye katika haya madogo. Kwa maana hiyo, kama jinsi ambavyo navyoshindwa kumtumaini katika haya madogo, ndivyo hivyo ambavyo yeye hata niruhusu mimi kusimama katika yale makubwa kwa jina lake. Na kama uko kwa ajili umekuwa katika hali ya namna hiyo, leo hiyo ni siku yako ya kutengeneza na yeye, na uweke tumaini lako kwake, ukijua kabisa kwamba yeye ni mwaminifu. Anasema umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Unaona? Kwa hiyo sasa unakaa katika uaminifu wake. Yaani kitendo cha wewe kuishi katika uaminifu ni pale utakapofanya maamuzi ya kumtumaini yeye. Uaminifu namba moja unaanzia kwenye tumaini lako kwa Bwana. Uaminifu hauanzii kwenye sijui nimekutuma ukaenda kufanya. Kunguru sio mwaminifu. Huwezi mpa kunguru nyama akaacha, anakula. Lakini kunguru alisababishwa, alifungwa kinywa, akapewa nyama ampelekee Elia na akapeleka. Ile haikumfanya kunguru awe mwaminifu. Kama ni kuokoka, kunguru angeokoka wakati huo, na mpaka leo kunguru angekuwa haibi nyama. Si wanaiba nyama? Huwezi kumweka kunguru kwenye nyama akaacha. Kwa maana yake ni nini? Alitumika kwa wakati ule tu ili afikishe ule ujumbe. Alikuwa mjumbe wa wakati huo. Na katika yote ambayo ninayoyafanya mbele zake Mungu, nikisema kwamba mimi nimekuwa mwaminifu katika kuomba, nimekuwa mwaminifu katika sijui amenituma nimefanya, nimekuwa mwaminifu katika kazi yake, hakuna uaminifu zaidi ya kwanza umtumaini yeye. Huo ndio unajenga, hapo ndio panajenga uaminifu wako kwake. Na ndicho hicho ninachosema kwamba hata sisi ambao ni watumishi wa Mungu ni makosa tunayoyafanya. Mimi nikasimama hapa Nikawafundisha yale ambayo mimi siyaishi. Hiyo ni dhambi namba moja naifanya. Hiyo ni dhambi kwangu. Kwa siwezi simama hapa mimi nikafundisha kile ambacho mimi sikiishi. Kwa maana yake ni nini? Mimi nilishindwa kumtumaini Mungu katika yale ya kwangu ambaye amenishinda mimi kuishi. Alafu mimi nakuja kusimama hapa na waambia Mungu anaweza. Anaweza kweli? Sina kuja kuwadanganya. Ni kweli Mungu anaweza, lakini mimi nawadanganya. Kwa nini hajaweza kwangu? Kwa hiyo yale mimi ninayoyatoa kwangu kwenye kinywa changu ni kwamba nawadanganya watu. Kwa maana hiyo ni kwamba uaminifu namba moja ambayo tunapaswa kuwa nao ni katika kumtumaini Mungu katika maisha yetu kwanza. Na ndio hicho ndio kipimo hata cha kwenye utumishi wetu. Ndio mara nyingi mnanisikia nikisema kwamba Mungu ana kazi ya kufanya na mimi kwanza kabla hajakuwa na kazi ya kunitumia kwamba niipeleke kwa watu. Kwamba ule ujumbe anaotaka niupeleke kwa watu lazima mimi nimruhusu kwamba anaweza akaufanya kwangu kwanza, akanitengeneza mimi, ndipo sasa kupitia mimi akawatengeneze watu. Ndio lile neno linakwenda na uhai. Maana kwamba linapotoka kwake lishapita kwangu likafanya kazi, kwa hiyo sasa linatembea, sasa liko kwenye barabara linatembea kwenda kuwafanya watu wengine. Kinyume na hapo ni usanii. Ni usanii kwa maana ya uigizaji tunaofanya mahali hapa, ama mimi kama mtumishi na kwa sijasimama katika uaminifu. Kwa hiyo anasema mstari wa 4 kwamba nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Umeona? Yaani kwanza umtumaini, ndipo uishi katika uaminifu huo wa kumtumaini yeye. Katika tumaini hilo kuna furaha, kwamba lazima furaha ijengeke ndani yako katika wewe kumtumaini Mungu. Hauwezi kumtumaini Mungu ukiwa umefanya chloroquine iko kwenye kinywa chako. Hapana. Furaha lazima iwepo ndani. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alishangilia pale msalabani. Alishangilia kile kifo. Alishangilia kule kusulubiwa kwake. Hakwenda pale kama vile anakunywa chloroquine. Basi Bwana inabidi. Alilia hivyo kule alipoenda kumlilia Mungu wake kwamba ikiwezekana niepushe. Lakini Bwana Mungu akampa neema. Akatuma malaika waje wakamtia nguvu aweze kupita mahali hapo kwa furaha. Ndio Biblia inasema kwamba alishangilia alisimama pale kwenye msalaba kwa mikogo yote akigongomea dhambi zetu msalabani kwa ushindi. Wakati akiwa anapita katika yale maumivu, kwake alikuwa anauona ushindi. Alipokuwa anapita katika yale maumivu, kwake alikuwa anatangaza ushindi. Na alipokuwa akipita katika yale maumivu, kwake yeye alikuwa anafurahia ule ushindi. Kwa hiyo iwe ni katika maumivu ya namna gani, furaha lazima iwepo ndani yako katika kumtumaini. Kwamba ni yale mawimbi kama tulivyosema mwanzo yamepaa yakapaa juu, hapo hapo juu, furaha lazima iwe ndani yako. Na kitu ambacho mimi nimejifunza kwa wale wanaotembeaga na hizo nini, yule mfano tumetoa mwanzo, unakuta anapokuwa anatembea kwenye maji ya kawaida, spidi yake inakuwa ya kawaida. Utamuona, wewe tafuta toko kwenye Facebook, kwenye nini, utawaona kwenye mtandao. Ukiona ikitokea mawimbi ndio unamwona anaruka, waa! Yaani ni kama vile anashangilia katika yale mawimbi yaliyo makali. Wakati ambapo ni katika machungu, wakati ambapo ni katika shida, wakati ambapo ni katika maumivu, wewe watakiwa ufurahi katika Bwana. Hapo ndipo sasa udhihirisho na uthibitisho wa tumaini lako kwake ndio upo. Usikae tu ukasema sasa mimi, sasa huyu Mungu, sasa nini, sasa. Na hapo unapokuwa katika hiyo hali ya furaha hiyo, hata maombi yako hayatabadilika kuwa manunguniko. Maombi ya watu yanabadilikaga kuwa manunguniko wakati wanakuwa na ile chloroquine. Ile shida inakuwa ni kama chloroquine kwao, wanashindwa kuimeza. Kwa hiyo anabaki tu ananungunika pale, ananungunika pale, kwa sababu anausikiliza ule uchungu. Na yale maombi yanayofanywa wakati mtu anasikiliza uchungu wa ile chloroquine ni manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni manunguniko. Lakini hapa anasema ujifurahishe katika Bwana. Alafu unafanya nini? Anasema ndipo atakupa haja ya moyo wako. Hatuombi ndio tukapewa haja za mioyo yetu, hapana. Hizo hatua kwanza umtumaini, na nimekufundisha kwamba katika kumtumaini unatakiwa uwe vipi. Hatupewi haja za mioyo yetu tu kwa sababu tumetumaini, kwa sababu nimesema nimetumaini, lakini anaangalia moyo. Ule moyo wa tumaini umebeba furaha.
Moyo wa tumaini hauhesabu majira. Moyo wa tumaini hauangalii mazingira. Moyo wa tumaini hauangalii hali iliyoko. Katikati ya mawimbi wewe ndio unapaa. Katikati ya mawimbi wewe ndio unamwabudu. Kwanza hata useme habari ya hizo shida zako, wewe ndio unamwabudu Mungu ukiangalia ukubwa wake, ukiangalia furaha yake, yani unajifurahisha kwake, ukiangalia uweza wake, ukiangalia jinsi unavyompenda. Huo ndio wakati wako sasa, wewe unamfurahia yeye. Lakini kutokukaa katika furaha hiyo kunaweza kukakunyima haja ya moyo wako. Na ndio maana twaomba, Biblia inasema lakini twaomba vibaya na hatupewi kwa sababu tunaomba vibaya. Lakini unaweza hata usiombe, lakini ukasimamia hizo hatua na Bwana akajibu. Sio kila kitu. Sasa mimi sijasema tusiombe. Kwa somo hili ambavyo nimekufundisha, unaweza hata usimwambie Mungu juu ya shida ulionayo. Na kama utaisema labda ni mara moja, tutakuwa kusema sasa Bwana Yesu, naomba tu kaonekane wewe hapa. Mimi sijui tena. Umemkabidhi. Ndio hiyo sasa, mkabidhi Bwana njia zako na umtumaini naye atatenda. Kwa hiyo unamkabidhi yeye hiyo. Sio ile anaambia sasa Mungu, sasa hili utanifanyia nini? Mbona sasa hili hujanifanyia? Hilo bado ni la kwako na bado umelibeba wewe. Hilo namtaka yeye afanye. Na yeye kabla hajafanya analiangalia hilo na anakuangalia wewe kwamba je, ni kwa ajili ya nini hilo? Na moyo wako unataka kwa ajili ya nini? Na moyo wako ukoje katika kuomba hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kujifurahisha kwake ni pale mahali ambapo utakuwa unamtukuza, ukimshangilia, ukitangaza ukuu wake, na hali ile ambayo uliokuwa nayo katika maisha yako ya wokovu wakati ukiwa na furaha isionekane kubadilika. Sio kwamba kwa sababu una shida basi kanisani uonekane tena. Kuomba huwezi tena kuomba. Hata kama ulikuwa unatumika huwezi kutumika. Hapana. Katika mazingira hayo hayo, mawimbi hayo hayo, wewe ndio unapaa, unapanda juu kama wale watu wanaotembea na zile nini kwenye maji ambayo tuliweza kujifunza. Hapo utaanza kuexperience, utaanza kuona utendaji wa tofauti wa Mungu juu ya maisha yako. Ndio maana nikasema sio kila kitu lazima uombe. Kuna vitu vingine unaenda kama hivi sasa, nimemtumaini, ninakaa katika furaha yake na sitabadilika, nitabakia hivi. Mimi wakati napitishwa katika hiyo miaka 5 ya kutumika kwangu ya mapito yangu, sikuacha kumtumikia Mungu. Tena nilikuwa naenda katika mazingira yaliyo magumu na sikuangalia hali iliyokuwa inanizunguka, sikuiangalia. Tena ilikuwa kama vile hata sijui kama iko. Nilikuwa nimefurahia, najifurahisha katika ule utendaji wa kazi. Lakini siku Mungu alikuja kujitokeza akasema sasa stop. Lakini mimi nilienda katika muda huo kulingana na kina kirefu cha utumishi wangu uliokuwa. Kwa hiyo Mungu ilibidi anipitishe huko. Sasa mimi sijui kina chako ni gani, cha maisha yako na cha utendaji wako na Mungu, cha wito wako na Mungu. Kwa hiyo mimi cha kwangu kilikuwa ni kirefu. Kwa hiyo nikapitishwa hiyo miaka 5. Lakini miaka 5 hata ukiniuliza kwamba nilikuwa napitaje, mimi nilikuwa sijui, na nilikuwa sizungumzii. Nilikuwa sisemi. Nilikuwa nakata sadaka, sina hela kutoa sadaka. Naona watu wanatoa, mimi sina, kwa sababu sina. Na Mungu alikuwa anajua. Na ndio maana mimi ninapokuwa nazo natoa. Kwa sababu ninajua wakati sikuwa nazo Mungu aliniona na hakunihesabia hukumu. Na sasa ninazo, Mungu ananiona na atanihesabia hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifurahishe kwake katika hali ulionayo, ukijua yeye anaiona, kwa sababu hakuna kitu kilichojificha kwake. Maisha yetu yako wazi katika mbele zake. Yaani hakuna sekunde kitu ambacho nimekuja kushtuka na tunasomaga hata unywele, nywele zetu zote zimehesabiwa. Wewe waweza hesabu nywele zako, lakini yeye amezihesabu. Ukiutoa mmoja bila idhini yake, anajua umetoa, kwa sababu anafahamu kwamba nywele zako ziko ngapi. Ukiharibu moja bila yani ukiharibu kwa jinsi tunavyofanya sasa hivi. Sasa nisiseme sana hapo, maana sifundishi huko. Anajua umeharibu nywele ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu anatujua, hakuna kitu kinachokwepeka katika maisha yetu. Kwenye shida sio kwamba haoni, na kwenye raha sio kwamba haoni, anaona yote. Na katika kila hali ulionayo kuna uwiano anaokuja kuubalance yeye kwa jinsi ulivyokuwa katika hali hii na kwa jinsi ulivyo katika hali hii. Kwa hiyo ninapomalizia niseme tu kwamba katika maisha yetu Ya wokovu. Ebu mtumaini Bwana na uamini ya kwamba yeye anaweza. Iweke hiyo ndani ya moyo wako. Tembea hata katika hali ngumu kiasi gani. Tembea hata kama mafuriko, kama tulivyosema wale wanao dive chini. Tembea huko ukiwa umefunga pua. Yaani wakati ndio umefunga ukisema kwamba lazima nitatokeza upande wa pili. Mimi naenda tu, najua naogelea katika wimbi la matatizo. Najua naogelea katika wingi la shida, lakini nitatokeza upande wa pili. Sitaruhusu maji haya yanimeze. Nafunga pua na Bwana anakuongezea nguvu. Bwana anakuongezea nguvu. Yesu Kristo alipokuwa anaanza kuishiwa nguvu, akaenda kuomba mpaka jasho la damu likatoka. Alikuwa anamsihi Mungu pale, nguvu, pumzi zilikuwa zinaanza kumwishia, maana alikuwa anaenda kuingia kwenye hatua ile ya mwisho. Lakini Bwana Baba akamuongezea nguvu, akampa malaika wa kumsimamisha. Wakati unapoona nguvu zinaisha, kipindi hicho mimi nguvu ziliisha wakati sasa nyumba yangu inauzwa, kwa maana sina pa kulala sasa. Nikamwambia Mungu, nini sasa jamani, nyumba inaenda. Naenda pale nyumbani, wanakuja kuipiga mnada ile ya kengele, ngili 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 milioni 10, ngili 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 milioni 20. Nikasema naenda pale nyumbani, ninaenda kulala. Bedroom yangu ilikuwa iko juu gorofani, ilikuwa ni nyumba ya gorofa. Nikasema naenda kulala pale juu, wewe ndio unajua utakachofanya. Wakati huo nilienda kufanya nini? Kudive. Maanake ile hali niliyokuwa nayo ilikuwa imenizidi mimi uwezo wangu. Kwa hiyo nilibidi tu kwamba nijitiishe kwake, anipitishe yeye. Anaenda kunitoa wapi mimi sijui. Utaenda kutokezea wapi mimi sijui. Nilichojua ni kufunga pua na kuingia kuzama ndani ya maji na kupita. Wakati huo ndo wafanyibiashara wenzangu ambao tulifanya nao biashara huko, mimi nikiwa katibu wa wafanyibiashara mkoa wa Kilimanjaro, wananipigia wananiambia, wewe kama umekwama kwa nini usituambie tukakukopesha pesa? Nikasema sihitaji hela, namhitaji Mungu. Sitaki pesa. Tukupe pesa uinuke tena. Nikasema hapana. Nikakataa. Na wakaja kushuhudia. Wengine wananiambia kwamba wewe tupe hela 100,000 ili tutawakorofisha hao watu, tukishawapa hela watasema bei ya juu sana, hakuna mtu atanunua. Nikasema no, sitoi hata shilingi. Nikawepo pale nyumbani na watoto wangu na mume wangu. Mimi nikapanda juu chumbani. Vitoto kina Lydia wakatoa viko vidogo vidogo, vimekaa pale nje, watu wamekaa wengi tu, ngiri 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 ngiri, watoto wamekaa wanaangalia, na Mungu akawapa na watoto ujasiri. Mimi niko kule juu nimelala. Yesu akaniambia, kama nilivyopita mimi ninakupitisha na wewe. Niliposema huduma yako ni ile niliyofanya mimi, ndipo hapo sasa unapopita, kwamba kikombe hichi lazima ukinywe. Sasa ukishaamba kikombe hicho lazima ukinywe, unafanyaje? So unakubali, unajitiisha. Siwezi kukufurukuta, ikabidi nipite chini. Nikasema mimi natulia. Nikalala kitandani juu. Na wasikia kule nje wanapiga kelele. Mara naanza kusikia hey hey hey, wanaanza gombana wenyewe kwa wenyewe, mnada ukaharibika, hao wakaenda zao. Mmoja akaja akamfuata binti yangu huyo wa pili, akamfuata akamwambia, sasa nyinyi watoto mbona mna ujasiri hivi? Nyumba yenu inauzwa alafu hamfanyi kitu. Chukua hiyo 5,000 uende ukanywe soda. Hatuna tele ya chakula sasa, hiyo 5,000 ndio ilikuwa chakula yetu. Lakini nilidive chini kwa chini mpaka nikapita na nikavuka hapo. Bwana akaniambia utavuka. Nikanyamaza. Wakati sasa ndio inauzwa, mimi yani aliniondoa hapa akanipeleka Uingereza. Ndio sasa ile nyumba inapigwa mnada. Akaniambia, nikamwambia Mungu, sasa umeiruhusu nyumba iende? Akaniambia iache iende. Iachilie iende, maana mimi nimekusudia. Nikamwambia mume wangu alikuwa amebaki huku, nikamwambia usiseme kitu, usifanye chochote, waache waje wauze nyumba, waache iende. Ikaenda. Sijui kama mnanielewa. Vyombo vyetu tukaja tukaviweka kwa jirani yetu huyu hapa aliyetuuzia. Vyombo vikabebwa Moshi, vikaja vikahifadhiwa huko. Tukaka wakati huo ndo tuna ghetto pale chini. Tayari tumeshanunua hapa. Lakini hatukai hapa, ndo ghetto inajengwa pale chumba kimoja. Ndipo sasa Bwana akajitukuza. Leo naishi kwenye nyumba, siishi kwenye nyumba. Nimetokea upande wa pili, sijatokea upande wa pili. Kama sikusema haya mungejua kwamba kuna historia nyuma ya hii ama msingejua. Basi tulia mbele za Bwana, umtumaini Bwana na ukajifurahishe kwake. Katika hali hiyo hiyo atakutokeza upande wa pili. Usiangalie hali ulio nayo leo, mwangalie Bwana, utavuka. Oh, haleluya! Hilo ndio neno la tumaini ambalo Bwana ametupa, maana hakuna jambo gumu lolote asiloliweza. Mimi nimemwona, sijui kwa nini amekumbusha haya mambo mazito asubuhi ya leo, kwa sababu kuna kitu anataka kufanya kwa mtu. Kuna mtu ambaye anapita katika hali ambayo Imeanza kumlemea. Mtu huyo amezama ama anaelekea kuzama, lakini Bwana bado yupo. Tumaini lako liweke kwake.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo weza? Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote? Haleluya Baba, hakuna silo liweza. Oh Baba, ninajua yuko mtu mahali hapa ambaye Bwana ulitaka kusema naye siku ya leo, asubuhi ya leo.
Liweza usilo liweza, ni jambo gumu lolote
Ndio Bwana ukaniruhusu nisimame katika madhabahu yako kwa ajili ya hili. Na tunajua hakuna lisilowezekana kwako Mfalme. Yote yanawezekana kwako wewe Mungu.
liweza, ni neno ni lolote,
Ila Baba umetutaka tuamini kwamba inawezekana. Asubuhi Baba umeleta neno la tumaini katika mioyo yetu. Baba, wacha neno hili likapande mbegu la imani ndani yetu, likapande mbegu la kutumaini ndani yetu, tukaweze kukuamini Bwana, tukakutumaini wewe Mungu, tumana wewe unaweza, hakuna lisilowezekana kwako.
ni jambo gumu lolote usiloliweza,
Ninaomba Bwana, haijalishi mtu anapita katika hali gani, haijalishi mtu anapita katika ugumu gani, Baba, kwa neno lako ulosema nasi asubuhi, kwa ushuhuda wako ambaye Bwana umenikumbusha siku ya leo, kwa wimbo huu ambaye Bwana umetupa tukaukiri, Baba, naomba ukakutane na mtu huyo Bwana, ukatengenezwe maisha yake Bwana, ukamjenge tena kwa upya katika imani, ukamwondolee yale yanayomtesa Bwana, ukampe kupita na kuvuka mahali hapo Bwana.
liweza, usiloliweza, usiloliweza, liweza, ni jambo gumu lolote usilo liweza, ni neno gani lolote
Neema yako ikatoshe Mungu, neema yako ikatoshe, neema yako ikatoshe Baba.
ni neno gani lolote usilo,
Tazama Baba, kwa uwezo wetu hatuwezi, ndio maana tumejaribu tukashindwa, lakini unaweza wewe kututengeneza, unaweza kutusimamisha, unaweza kuweka tumaini hilo ndani yetu.
oh, ni neno gani lolote, ni neno gani lolote usilo,
Katuwezeshe Bwana, tuwezeshe Roho Mtakatifu. Tunatamani kumtumaini Bwana, tunatamani kuishi katika tumaini Bwana, ukatujalie neema hiyo Bwana.
ni jambo gani lolote
Oh, neema hiyo ikatoshe ndani yetu Baba. Robo shakara baba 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 baba.
usilo liweza, ni neno gani lolote usilo liweza,
Haleluya Baba.